Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
We jamani, kuna siku hapa tukasema serikali ikiamua tu kwamba watoto watarudi shule, watarudi shule.
Hmm? Hmm. Ai.
Tukakwambia wewe Mwala, ulisema hey, hatuna pesa, oh, hatuna school fees, oh, tumekula sweet. Tukakwambia serikali ikisema leo kwamba wanafunzi warudi mashuleni, wanafunzi watarudi mashuleni.
Uko sure serikali imesema?
Si watoto wa class 4 wanarudi shule on Monday, watoto wa class 8 wanarudi shule on Monday, watoto wa form 4 wanarudi shule on Monday.
Hiyo mtu alisema ni Magoha.
Kwani Magoha ana represent nini?
Ah,
Magoha ndo serikali pia.
president alisema say, the wealth of our children is not in debate.
Eh.
Ngoja tuelewane kwanza. It's not in debate. Haya. Magoha ametuchanganya mara ngapi?
Ati ame?
Ametuchanganya mara ngapi?
Eh, bana, be careful with your words, eh?
No, my word is ametuchanganya mara ngapi?
So what you're trying to say ni kwamba unabisha wanafunzi warudi mashuleni?
Mi sijui.
Eh.
We sasa Magoha anaweza amka leo aseme kesho ni shule. Tulikuwa uniform tumesona saa ngapi? Tulikuwa tunajua shule zinafunguliwa Januari.
Uh-uh. Wanafunzi warudi mashuleni.
Hao wanaorudi tumesikia ni form 4, class 8.
Class 4, grade 4.
Kuna form 4, class 8 na grade 4. Niko sawa. Lakini sasa wale walioenda manyumbani, wale waliofutwa kazi wazazi, hao watoto wao watawarudisha school fees na nini?
Mwala, Mwala, let me tell you this.
Eh? Yes.
And I repeat, nilikuambia wewe ni serikali. Na unajua serikali ikisema tunataka njia hapa.
Ni hapa.
Basi. Na nikakuambia hata Melody amekukumbusha, wachana hizo story mingi unasema. Baa zilifunguliwa, alafu watu waonekane venye wanaingia kwa baa, waanze kusema hamna fees.
Na wacha nikwambie.
No, nakuuliza tu.
Kuna wazazi wa baa na kuna wale waendi kwa baa.
Wacha hiyo. Secondly, kuna watu walienda ushago sababu walikosa rent na kukosa kila kitu. Hata ukiwapa mpaka Januari ndio kazi itakuwa zimerudi, ndio rent watakuwa wanapata.
Hicho
Cha kimsingi ni pengine kuangalia walioenda ushago, watoto watatransfer vipi wasomee ushago, kwa sababu hata kuna private schools zingine zimefungwa na wamesema shule zinafunguliwa Monday. Let me tell you, hilo ni tangazo la serikali until serikali iseme otherwise.
Otherwise
For now shule zinafunguliwa Monday.
kabla uhope
I hope Magoha hatabadilisha tena because amesema mara mingi sana.
wacha nikwambie, hapana, this is hawezi akasema tena kesho kwamba shule hazifunguliwi. Na kitu ambacho nataka nikwambie Mwala, ngoja wewe sikia.
So Laiti alikuwa France. Waliongea saa ngapi? Laiti alisema watakaa chini wakubaliane.
Mbona una debate vitu havipo?
Hakusema hivyo.
Mbona una complicate vitu havipo? Usichanganye wazazi. Tafadhali wazazi, Mwala asiwachanganye. Kama una mtoto wa class 4, grade 4, class 8 na form 4 wanarudi shuleni. Alafu kitu kingine, wacha niwaambie.
Monday.
You should also prepare yourselves mentally kama we ni mzazi na bado una watoto wengine. Manake tunachokiona ni kwamba kesho, kesho kutwa, baada ya hawa wanafunzi wa grade 4 kurudi shuleni, baada ya wanafunzi wa form 4 ama kidato cha 4 kurudi shuleni, baada ya watoto wa class 8 kurudi shuleni, utasikia sasa watoto wengine wote wanapaswa kurudi mashuleni. Kwa hiyo kama we ni mzazi, usirelax ati he, bora wa class 4 ndio ameenda, mi sina mtoto wa class 4, ati mi sina mtoto wa class 8, mi sina candidate. Please usirelax. What you should start doing ni kuanza kujitayarisha, manake kesho, kesho kutwa hawa watoto wengine wote pia wataambiwa warudi mashuleni.
Watafuata.
Are we together?
Hivyo ndio iko, na tutakuwa tunajadili mengi katika Jambo Kenya kati ya saa 1 na saa 2.
Na saa 2.